Hii ni exclusive, imekuwa ni pigo kwa Omari Nyemo ama pia OMMY DIMPOZ Poz kwa Poz. Taarifa ambazo bado nafikiri katika nafsi yake na bado amekuwa akiamini kwamba kumekuwa na wimbi la mashabiki wake wa muziki wakimfikiria tofauti, na sio mashabiki tu bali pia watu wa karibu na hata wasanii wenzie ambao wamekuwa na fikra inayofanana. Yaani tunafahamu na sidhani kama itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kumsikia OMMY DIMPOZ akiwa na skendo ya kuhisiwa kuwa yeye ni shoga. Nafikiri imekuwa mara nyingi sana ikizungumzwa hivyo kwa sababu labda haonekani akiwa na mwanamke, lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza kwamba miaka inasonga, wenzie watu wake wa karibu wakina Diamond Platnumz, wakina Juma Jux na watu kadha wa kadha ambao tunafahamu kabisa kwamba ni wadau wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, lakini pia na yeye mwenyewe OMMY DIMPOZ ni watu ambao tayari wana couple zao, yani wana wapenzi wao. Sasa kama marafiki zake wote 100% kila mtu ana demu wake ama mademu zake, lakini how comes kwa upande wake yeye OMMY DIMPOZ inakuwa ni tofauti? Yani asilimia kubwa amekuwa akishinda sana na washikaji zake na marafiki zake. Yani sio mtu ambaye labda unaweza ukasema kwamba kuna wakati ambapo yeye kama yeye anakuwa yuko busy na mpenzi wake ama chimama wake. Kwa hiyo hapo ndo pamekuwa na kipengele, na hapo ndo pameleta maswali mengi, na hapo ndo pamefanya tuendelee ama aendelee kuhisiwa kuwa yeye ni shoga, na ni swala ambalo yeye mwenyewe pia binafsi analifahamu kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wanaelewa ama wanaamini kwamba OMMY DIMPOZ huenda akawa yupo katika ishara ya upinde wa mvua, yani ile nembo ya LGBT ya upinde wa mvua kama unavyoweza kuiona, yani ni moja ya ishara kubwa kwa wazungu na haswa Marekani, ikiwa inaashiria kwamba ni lesbian, gay, bisexual, transgender ya mapenzi ya jinsia moja. Yani kwa mwanamke kuwa na mwanamke mwenzie kimahusiano ni manake ni haki, lakini pia kwa mwanaume pia ikiwa pia na yeye mwenyewe akiwa na mwanaume mwenzie pia ni haki. Kwa hiyo ni swala na sakata ambalo pia bado linaendelea kumtesa ndani ya nafsi yake, japokuwa tunatamani sana kuweza kujua shida ni nini ama tatizo ni nini. Na vizuri zaidi kwa mashabiki ni kwamba usimjaji mtu wala usimhukumu mtu bila ya kufahamu uhalisia. Kwa hiyo huenda kuna watu wanahukumu na kusema kwamba OMMY DIMPOZ ni shoga kwa sababu ya hizo ambazo nimeweza kuzitaja, lakini pia inabidi tukae na tuhoji zaidi na kujiuliza shida itakuwa ni nini kabla ya kuanza kumwattack na kuanza kumtukana ama pia kuanza kumfikiria vibaya OMMY DIMPOZ.